Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Bendera ya wokovu sasa inapepea. Bendera ya ushindi sasa inapepea. Weka hiyo bendera juu ya kichwa chako jamani, jamani wewe. Ukiona mtu ambaye haweki bendera yake kwa kichwa, jiulize huyo ni wa wapi? Weka kabisa, weka kabisa. Weka hiyo bendera sana wewe. Huko nyuma weka bendera yako juu, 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 juu. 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 Weka kabisa, weka kabisa. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Akinguruma mapepo yanatoroka. Akinguruma stress zinaondoka. Akinguruma amani inaingia. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Nimesikia sauti ya Simba wa Yuda. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda ananguruma. Simba.
Akinguruma wachawi wanaokoka. Akinguruma waganga wanaokoka. Simba wa Yuda Tumikia Bwana, chaguo lako nani, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chaguo lako baba, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chaguo lako kijana, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu, chaguo lako baba, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yesu, chaguo lako baba, utamtumikia nani?
Inua mikono yako mbele za Bwana. Lift up your hands before God. Sema maneno mema mazuri mbele zake. Oh Bwana. Shekabayanda na baganda na bosi.
Thank you.
Shila baba baba santa na baganda. Wewe ndio Mungu peke yako, ndiwe mshauri wa ajabu. Father, we worship you this morning. We glorify your name this afternoon. Father, you are more than able, oh God. Oh, shalababa. Oh, kwake Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Sema kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Oh, kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, Wewe nasema ni wewe Mungu Amerika, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe Bwana, ni wewe. Nasema ni wewe Mungu wa Uropa, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Tunakukimbilia Bwana, ni wewe peke yako Mungu wa kuabudiwa duniani nzima. Twasema ni wewe Mungu kule Asia, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Yesu wangu ni wewe Bwana, ni wewe. Nasema ni wewe Mungu kule Afrika, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe peke yako. Ni wewe, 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 hakuna mwingine Baba. Ni wewe msaada wangu Baba. Ni wewe tumaini jema Baba. Ni wewe, hakuna mwingine Baba. Ni wewe, hakuna mwingine Baba. Ni wewe kanisani mwetu Baba. Ni wewe washinda wachawi wote Baba. Ni wewe washinda waganga Baba. Ni wewe, hakuna mwingine. Ni wewe kimbilio letu. Ni wewe kimbilio jema Baba. Oh, ni wewe msaada Kenya Baba. Ni wewe Afrika nzima. Ni wewe Amerika. Ni wewe. Father, we worship. Tunakuabudu Mfalme. Ni wewe peke yako wastahili utukufu, heshima, nguvu na mamlaka juu mbinguni, duniani na chini ya dunia.
Yes, Lord. Yes, Lord. Ndio Yesu.
Hakuna mwingine kama wewe.
Yes.
Wastahili utukufu, heshima, adhama na mamlaka.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu tumeomba kuabudu na kuamini, na sote tukasema amen and amen.
Amen.
Hallelujah. Mungu awabariki waimbaji.
Amen.
Tunaweza kukaa kwa jina la Yesu. Somebody put the lights on, please. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nasema hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe asubuhi ya leo.
Amen. He's a faithful God. Amekuwa Mungu mwaminifu, amekuwa msaada wa karibu. Pokeeni salamu nyingi kutoka kwa mke wangu, aliwasalimia na watoto wako wazima. Amen. Mungu ni mwema kila wakati, na yeye ni mfalme wa wafalme. Wanaendelea vizuri na masomo na kazi, na jina lake limetukuzwa. Amen. Asubuhi ya leo nina furaha na amani na raha kwa sababu ya wokovu ambao Kristo Yesu amenikirimia bure. Alinilipia gharama yote, akalipa chochote ambacho ningalilipa. Akasema, mwanangu, umekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha kupita, tazama mambo yote yamekuwa mapya. Sio kawaida tunapoachana kama Jumapili tulivyoachana hivi, na hivi leo tumekutana mara nyingine, tusifikirie eti ni kwa sababu ya wema wetu, wala sio chochote ambacho tumefanya. Ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Kunao wengi ambao wengine mliachana juma iliyopita, mwezi uliopita, wakati mwaka uliopita, na wamepatwa na mambo mengi, lakini wewe umehifadhika, nimehifadhika, ni kwa sababu ya wema wa Kristo Bwana Yesu. Tumpigie Bwana Yesu makofi jamani. Asubuhi ya leo nina ujumbe ambao na uhisi utakwenda kubariki maisha yangu. Sijui nawe, lakini nilipokuwa nasoma Biblia yangu asubuhi ya leo, nikawa naelekezwa na Roho Mtakatifu wa Mungu kukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, maana kuna jambo nimekuwa nikifikiria sana na kuliwaza katika kutafakari kwangu juu ya wema wake Yesu Kristo. Nikasikia Bwana anaweka ujumbe wake ndani yangu unaitwa Preserved for the Nations. Hallelujah. Sema preserved for the nations. Sema nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Rudia tena, nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Nataka unisikize vizuri ninapotazama Biblia yangu na kuidurusi katika undani, yani deeper study, ninaona ya kwamba Mungu katika upendo wake, katika vipawa vyake na neema yake, huwa hahifadhi mtu tu kwa sababu ya yeye mwenyewe. Mara nyingi huwa tunafikiria pengine Mungu ametuokoa kwa sababu yetu, kwa sababu ya jamii zetu, kwa sababu ya watoto wetu, wake zetu, waume zetu, wa watu kuponya mioyo yao. Lakini zaidi ya yote, ukiingia katika shinani ama katika moyo wake Mwenyezi Mungu, huwa anahifadhi mtu mmoja kusudi kupitia kwake akayaokoe mataifa. Say preserved for the nations. Sema nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Na asubuhi ya leo nikawa moyo wangu unaona raha, moyo wangu unamtukuza Mungu. Anaweza kwenda pale nyuma hivi, sababu hapo anarekodiwa kabisa hapo hiyo sauti. Yaani nikafikiria juu ya kuhifadhiwa kwa sababu, nikafikiria maandiko nikaona no wonder Mungu anasema katika Biblia, for your sake I will cut off the nations. Kwa ajili yako nitayakata mataifa. Na asubuhi ya leo, ijapokuwa kwa neema ya Kristo mimi ni msomi wa Biblia na mwalimu, naweza kusema kwa unyenyekevu wa Biblia, nikawa andiko hilo ni kama lijawahi kufunuliwa vizuri, ya kwamba kwa ajili yako nitawakatilia mbali mataifa. Lakini leo Mungu alipozidi kujifunua kwangu katika ujumbe huu ama maandiko ambayo nilikuwa nikidurusi na kuyasoma, nikaona ya kwamba kwa sababu mtu mmoja wa Mungu, mtoto wa Mungu, anahifadhiwa kwa sababu ya taifa ama mataifa. Nikaona ndio maana Mungu anasema kwa ajili yangu na kwa ajili yako atawakatilia mbali mataifa. Maana yake bila wewe hakuna mataifa. Nataka unisikilize vizuri na wale mnaonifuata katika mitandao. Bila wewe hakuna mataifa. Bila Yusufu hapakuwa taifa. Taifa la Israeli halingelipata wokovu. Bwana asifiwe.
Bila Yesu taifa la Israeli na dunia nzima haingelipata wokovu. Halo, Yeremia wakati analia anafikiria haujui kuongea na anafikiria ametumwa kwa ajili ya taifa la Israeli. Anaambiwa aje na Mungu, wakati anaogopa tu ka taifa kadogo. Unajua hata hakuwa anatumwa kwa taifa la Israeli nzima, alikuwa anatumwa kwa watu wa Yuda, one clan. Lakini anasema mimi sijui kuongea. Mungu anasema Yeremia, kabla ya wewe kuzaliwa, kabla hujaumbwa katika ufuko wa tumbo la mama yako, nilikuita nikakuchagua kuwa nabii kwa mataifa. Say preserved for the nations. Preserved for the nations. Mungu haokoi mtu ama haiti mtu tu kwa sababu yako, anakuita kwa sababu ya mataifa. Akasema na mitume zake ama wanafunzi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 28 tangia fungu la 20 la 18 mpaka la 20, akawaambia ya kwamba uweza na nguvu zote nimepewa juu mbinguni na duniani, enendeni. Unaona, amepewa mbinguni na duniani. So God preserves someone for the sake of the nations. Mungu anakuhifadhi, ananihifadhi kwa sababu ya mataifa. Wakaambiwa enendeni mkawafanye mataifa yote ya ulimwengu kuwa wanafunzi wangu. Sema again, preserved for the nations. Na ndio nimekuja kugundua ya kwamba unapojielewa katika Mungu utatembea bila wasiwasi, kwa sababu Mungu ana haja sana na wewe kama uko ndani yake na unamtumikia, amekuita kwa sababu yako wewe, mataifa yanahifadhika. Akasema katika Ezekieli, nimemtafuta mtu asimame katika pengo nisiweze kuharibu ama kuangamiza nchi. God preserves one person, calls one person for the nation. Nataka tuangalie mfano huo asubuhi ya leo kwa mtu ambaye alichaguliwa na akaitwa kwa sababu ya mataifa. Tangia mwanzo wake Mtume Paulo, hata kabla tuyasome maandiko ya leo, ukisoma Acts of the Apostles, wakati ule alikuwa anaenda kulitesa kanisa la Bwana kule Tariso, kule Dameski, alipokuwa anaenda, maandiko anasema Paulo, inuka, kwa sababu nimekuita, nimekuchagua na nimekutia nguvu na nimekutuma kwa mataifa. I've appointed you an apostle to the nations. Mtu ambaye ameitwa na Mungu, mtu ambaye ameitwa na Mungu atatembea katika dunia, atatembea katika maisha bila wasiwasi, kwa sababu Mungu ako na haja na yeye, kwa sababu amemuhifadhi kwa sababu ya mataifa. Praise the name of the Lord. And do you know this morning, by the grace of God, we are speaking from Jesus' ambassadors to the nations of the earth. Lift up your hands again and say, preserved for the nations. Sema, nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Somo letu kuu asubuhi ya leo tutalitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 28. Acts of the Apostles chapter number 28. Matendo ya Mitume mlango wake ni ule wa 28. Leo ndugu yetu Pastor Okoth hayuko pamoja nasi, wala hamumuoni. Kuna jambo lilitokea, ni mtu wa familia kule nyumbani kwao Ingo, sio Ingo, Kisumu, na akaweza kukimbia kwa ghafla. Hata tulipokuwa tumetoka hapa na yeye, sikuwa najua tutaachania barabarani, maana tulikuwa tumepeleka mwanangu katika shule na jambo likatokea, ikawa lazima mtumishi wa Mungu akimbie nyumbani. Kwa hiyo aliwasalimia na tunamtarajia Mungu akipenda kuanzia kesho. Amen. Preserved for the nations. Can you say it again? Preserved for the nations. Sema, nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Usiwahi kusahau hiyo. Ndio maana Mungu anasema for your sake I will cut off the nations. Because sasa Bwana alikuwa ananiongelesha na ananiambia andiko hili limekuwa likikushangaza. Kwa nini ninasema kwa ajili yako nitawakatilia mbali mataifa? Ni kwa sababu bila wewe hakuna hayo mataifa.
So I would rather preserve one person that I've called and sent and anointed for my own sake, kwa sababu nikiwa na mmoja nitapata mataifa. Bwana asifiwe. So badala ya kukata wewe, atakata mataifa, ndio mataifa mengine yapone. Hiyo ni kumaanisha umeitwa, umehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. That's how important you and I you are. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo wadhamana mfuasi wangu na rafiki zangu wa social media tulivyo mbele za Mungu. Tumehifadhiwa kwa sababu ya taifa, mradi una Yesu Kristo ndani yako. Hebu nikuonyeshe vile Mungu alimuhifadhi Paulo kwa sababu ya watu wengi. Kwa sababu ya uhai wa Paulo, utaona Mungu akimwambia na nimewahifadhi hao watu wote unaosafiri nao kwa sababu yako. Bwana asifiwe. So God preserves us for the nations because tukiangamia mataifa yataangamia. Ndio alitafuta mtu asimame kwa pengo asiweze kuliangamiza taifa katika Ezekiel. Okay. Acts 28 from verse 7. Nitajisomea kwa Kizungu na pia kwa Kiswahili. Verse 7 to verse number 10. Matendo ya Mitume mlango ule wa 28, Acts of the Apostles chapter 28 verses 7 to verse number 10. In that region there was an estate of the leading citizen of the island whose name was Publius, who received us and entertained us courteously for 3 days. And it happened that the father of Publius lay sick of a fever and dysentery. Alikuwa na homa na kuhara. Paul went in to him and prayed, and he laid his hands on him and healed him. Verse 9. So when this was done, the rest of those on the island who had diseases also came and were healed. And verse number 10. They also honored us in many ways. And when we departed, they provided such things as were necessary. Ai! Katika lugha ya Kiswahili jamani, nitasoma. Karibu na mahali pale palikuwa na mashamba ya mkuu wa kisiwa hicho, jina lake Publio. Mtu huyu akatukaribisha kwa moyo wa urafiki, akatufanya wageni wake kwa muda wa siku 3. Fungu la 8. Ikawa babake Publio alikuwa akiugua homa na kuhara damu. We, sio kuhara, ni kuhara damu. Paulo akaingia kwake, akaomba, akaweka mikono yake juu yake na kumponya. Fungu la 9. Kulipokwisha kupambauka, hayo wengine waliokuwa na magonjwa katika kisiwa wakaja wakaponywa, nao wakatuheshimu kwa heshima nyingi. Basi tulipoabiri wakatukaribia vitu vile tulivyokuwa na haja navyo. Say preserved for the nations. Nataka unisikilize vizuri asubuhi ya leo, maana niko na ujumbe muhimu sana utakaotutia nguvu na kuwatia nguvu wote wana wa Mungu ama watoto wa Mungu wanaoishi katika matumaini na imani katika Kristo Yesu. Nimesema kwa sababu ya mataifa Mungu ametuhifadhi. Na nimeona jambo lingine leo ambalo limenipa moyo Na likanipa nguvu na ujasiri ya kwamba nitakapokuwa natembea katika ulimwengu huu, nitatembea kwa ujasiri mkubwa kuliko hapo mbeleni. Nitakapokuwa naishi katikati ya wanadamu wazuri au wabaya, nitaishi kwa ujasiri na ushujaa mkubwa, kwa sababu jambo moja nimethibitisha siku ya leo pasina tashwishi yoyote wala shaka ya kwamba Mungu amenihifadhi mimi mtoto wake kwa sababu ya mataifa. Nisikize vizuri. Paulo alikuwa ameshikwa kwa sababu ya Injili, sio kwa sababu alikuwa amefanya jambo lolote vibaya. Hakuwa amevunja sheria za wanadamu, hakuwa ameiba kitu chochote cha mtu, hakuwa amefanya lolote lililompasa kukamatwa na kushikwa, ila kwa sababu ya Injili Mtume Paulo alikamatwa, na wakati ukafika ikawa ni lazima sasa waabirishwe katika merikebu ama wapandishwe katika meli waweze kwenda katika eneo la Roma, katika mji wa Italia. Huko ndiko walikuwa lazima waende kufanyiwa kesi zao, ama Paulo kesi yake akapata kusimama, maana alikuwa ameappeal. Katika mashtaka kuna kitu kinaitwa appeal, ambayo mtu anaposhtakiwa na anahisi ya kwamba hukumu ambayo imetolewa haikuwa ya haki, anaweza kuiomba korti, akaweza kupelekwa katika mahakama nyingine na akapelekwa katika hakimu ama jaji mwingine. Bwana asifiwe. Na ile hukumu ambayo alikuwa amepewa ikaweze kubadilishwa ama kubatilishwa. Ndivyo ilivyofanyika. Paulo akawa na appeal, akawa lazima apelekwe kule Roma kwa mfalme, akasimame mbele ya mfalme. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema pamoja na Paulo kulikuwa na wafungwa wengine 276. Bwana asifiwe. Kulikuwa na wafungwa wengine wengi, na kwa hiyo wakiwa kikundi hicho kikubwa pamoja na mwenye merikebu, mwenye meli alikuwa ni mmoja wa waliosafiri katika chombo hicho, na pia yule mwendeshaji wa kile chombo na wafanya wengine kazi. Kwa hiyo palikuwa na watu wengi zaidi, tunaweza kusema ya 276, kwa sababu Biblia inasema wafungwa wote walikuwa ni watu 276. Bwana asifiwe. Is everything okay? Hallelujah. Maandiko yanasema Paulo akawa na wafungwa wenziwe 276. Na hapo ninaona wafungwa hesabu yao ikiwa imepeanwa pasipo kupewa hesabu ya wale wengine ambao walikuwa katika meli. Katika meli kuna wafanyikazi wengi. Wale umewahi kusafiri katika meli ama ukaingia katika merikebu, kuna kuanga na huwa kuna wafanyikazi wengi, huwa kuna mainjinia, huwa kuna security, huwa kuna wapishi. Maana katika merikebu watu hutembea hata merikebu zingine karibu mwaka mzima. Kwa hiyo kuna kila kitu katika kule. Kuna uwanja wa michezo wale hamjui, kuna swimming pool katika merikebu. Yaani merikebu huwa ni kama mji. Na kwa hiyo kuna wafanyikazi wengi, na walikuwa wanaelekea Italy, wanaenda kule Roma ama Rome kwa sababu ya mashtaki ya Paulo. Biblia inasema katika safari hiyo kulikuwa na shida kubwa, shida kubwa sana. Walitembea muda mrefu, karibu miezi mitatu kitambo wafike kule walikuwa naenda. Lakini mojawapo ya jambo ambalo nataka kuzungumzia muhimu ni kwamba katika safari hiyo walipokuwa wanaelea katika maji karibu zaidi ya siku 14, kulikuwa na shida kubwa sana, kukawa na dhoruba kubwa, kukawa na tufani na kukawa na mambo mengi, mpaka mioyo ya watu hawa wote pamoja na akida wao, yaani askari mkuu aliyeitwa Julius na ambaye Paulo alipata kibali mbele zake.
Wote wakawa wanashindwa kukula. Ukiona shida inaingia mpaka askari wanashindwa kukula. Acha nikwambie, huwa ni shida kubwa. Sio rahisi askari washtuke kama mwanadamu raia wa kawaida. Askari sio mtu huwa anashtuka ati unamshtua haraka, kwa sababu amefunzwa kuwa na shocks absorbers za anything to do, any threat for life or anything. Bwana asifiwe. Amefunzwa mawazo yake kuwa mstahimilivu. Amefunzwa kiasi kwamba yeye hata akiona misoga ya watu ama maiti ama chochote hashtuki kama raia wa kawaida. Askari wa kawaida huwa sio mtu wa kushtuliwa. Lakini kulikuwa na shida, tufani iliyokuwa nzito ya Mungu mwenyewe ambaye haikusababisha na wanadamu, ambaye iliwafanya hata maaskari wasikule chakula na mahabusu wote kwa siku 14. Wakililia Mungu. Kila mtu alikuwa anaona anaenda, kwa sababu kulikuwa na shida kubwa, tufani kubwa na dhoruba kubwa, mpaka walipata hasara kubwa. Biblia inasema waliweza kutupa hata vitu vingi katika bahari. Ni kama wakati ule wa Yona mwana wa Amitai, wametupa vitu wanusuru angaa mioyo yao. Lakini Biblia inasema kuna mtu mmoja mle ndani aliwafanya watu hawa wote wapate kuhifadhiwa. Say, preserved for the nations. Nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Jina la mtu huyu anaitwa Mtume Paulo, kwa sababu Paulo hakuwa peke yake. Paulo kitu kilichomuokoa kikubwa sana, alikuwa na malaika. Bwana asifiwe. Na kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu aliwashauri, lakini hawakumsikia. Tangia mwanzo akawaambia, ninawashauri hivi, tusifanye hivi na vile, tusipitie njia fulani fulani, tupitie kule na kule. Lakini kwa sababu alikuwa mahabusu, pengine wakafikiria huyu mahabusu anataka wapitie njia fulani ndio waponyoke, ama pengine kuna watu wa kumuokoa kule. Kama kuna mtu huwa na asikizi, ukajaribu kwa watu, mkipeleka watu korokoroni ama gerezani ama kortini, ukajaribu kutoa ushauri, hata unaweza kuwa key suspect na uwao. Maana watasema, oh, huyo mtu hataki tupitie tukienda mbio, hataki tupitie njia ile tukienda Tawa kwa mfano, tukienda Masii, hataki tupitie njia ile ya Tawa. Mbona anasema tuingilie katika daraja la Miu, tupitie Miu tuende huko, labda tuingie huko. Sasa watafikiria mara nyingi unataka kutoa ushauri huo kwa sababu kule kuna watu wa kukuokoa, kuna maabusu wenzako wa kukuokoa, kuna marafiki zako wa kukuokoa. Kwa hiyo Paulo alipotoa ushauri kwa mwelekezo wake Mwenyezi Mungu ukaangukia patupu. Na kwa hiyo wakapitia kule ambako mwenye merikebu na yule nahodha waliposema wapitie, na wakapata shida kubwa. Lakini Biblia inasema usiku wa 14 malaika wa Mungu akasimama kando ya Paulo usiku. Bwana asifiwe. Akasimama akamwambia Paulo, usiogope, kwa sababu ni lazima usimame kule Roma kwa sababu ya jina langu. Nimekuambia hakuwa ameshikwa kwa sababu ya uovu, alikuwa ameshikwa kwa sababu ya Injili na jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Akaambiwa lazima usimame mbele ya mfalme ili uweze kunitetea. Lazima usimame mbele ya gavana ndio uweze kunitetea. Akaambiwa hivi, akaambiwa Paulo, sikiza kitu kingine. Kwa ajili yako hii merikebu haitakuwa na mauti. Hakuna mtu atakufa, na kwa sababu yako, kwa ajili yako wewe Paulo, nimehifadhi hawa watu wote 276 kwa ajili yako. Sema, nimehifadhiwa kwa ajili ya mataifa. Yaani Mungu ni Mungu mwema kwa sababu anatuhifadhi maisha yetu ili tuweze kuokoa mataifa. Na hata kama wangelitii Paulo kutoka mbeleni, angelikuwa hakika ameiokoa hiyo merikebu. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu hawakumtii Paulo, aliwaambia, Mungu alimwambia kupitia malaika, kwa ajili yako hakuna nafsi itapotea, ila tu merikebu peke yake. Na Paulo akasimama asubuhi yake, Biblia inasema kwa sababu hao watu walikuwa katika mfungo, sio mfungo wa kufunga kwa sababu ya kumtafuta Mungu, ni mfungo wa kufunga kwa sababu ya fear. Hofu ilikuwa imewakamata wote. Paulo akasimama mbele yao akawaambia, sikizeni, msiogope.
Laiti mungelinisikia tangu mwanzo. Lakini sasa kwa masiku haya yote hatujaona jua wala nyota. Ulikuwa ni wakati wa winter. Kwa hizo siku zote hakuna jua imetokea na wala hawajaona nyota. Kuna baridi kali sana, kuna upepo mkali mzito, na chochote wanachojaribu kufanya, merikebu inapigwa huku na kule, inapelekwa sio zile njia walikuwa wanaendea. Bwana Yesu asifiwe. But wamehifadhiwa kwa sababu ya Paulo, preserved for the nations. Inua mkono, sema: Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa moyo wangu wote kwa sababu umenihifadhi ili mataifa yakapone. Baba Mungu, zidi kunihifadhi katika matukio yote, katika njia zote. Baba yangu, kusiwe na chochote mauti, malaika wa mauti na malaika wa kifo, malaika anayeleta magonjwa, ajali na maafa yote, umkemee katika jina la Yesu. Ukemee malaika wa giza na ukemee wanadamu wote wanaoinuka kinyume changu, kwa sababu Baba yangu umenihifadhi kwa sababu ya mataifa. Asante Yesu kwa wema wako. Rudisha mkono wako. Unajua umehifadhiwa na nimehifadhiwa kwa sababu ya mataifa, na ni vizuri tuelewe hivyo. Malaika anamwambia Paulo, kwa sababu yako nimekupatia hawa watu, maisha ya hawa watu wote nimekupatia mikononi mwako, hakuna nafsi hata moja itaangamia. Watu huwa hawaelewi saa zingine wakati wanatembea na mtu wa Mungu, ama wakati mtu wa Mungu anakaa katikati yao, ama wakati katika familia zao kuna mtu ameitwa na Mungu akahifadhiwa. Unakuta kwa jamaa nyingi mtu kama yule anatukanwa, mtu kama yule anadhihakiwa hata miongoni na katikati ya watu wake, hawajui huyu ndiye mwokozi wao. Bwana asifiwe. Hata Yesu alidhihakiwa sana na ndugu zake. Ukisoma maandiko saa zingine huwa anacheka, wanamwambia kama wewe ni nabii, hakuna nabii kufanya kazi akijificha. Si ukue kule Jerusalem kuna watu. Nabii huwa hajifichi, enda katikati ya watu. Ha? Brother zake. Yesu anawaambia ninyi wakati wenu mnao kila wakati, lakini wakati wangu bado haujafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawajui wamehifadhiwa kwa sababu yake. Hawakujua wakiwa na Yesu katikati yao divai hawezi ikaisha, kwa sababu Yesu alikuwa katikati yao. Kwa sababu ya Yesu hata divai imehifadhika kwa sababu yao. Bwana asifiwe. Yeah. Paulo akasimama akawatia moyo akawaambia, naomba msikuwe na wasiwasi. Sasa imekuwa ni siku 14 na mmekuwa katika mateso haya yote, mmekuwa katika tufani hizi na katika dhoruba hizi, na wala hamjakula chakula. Kuleni chakula, muhifadhi maisha yenu, kwa sababu usiku wa jana, haleluya, usiku wa jana malaika wa Mungu yule ninayemtumikia, Paulo anawaambia hivyo, malaika wa Mungu yule ninayemtumikia alisimama upande wangu wa mkono wa kuume, akaniambia, Paulo, usiogope, kwa sababu nimekuhifadhi wewe na kwa ajili yako nimewahifadhi watu hao wote. Waambia kuna nafsi itakayopotea ila merikebu peke yake. Na Paulo, Biblia nasema, akasimama kati yao akashukuru na akaumega mkate na akaula, na wale wengine wote wakatiwa nguvu na wakaweza kula. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sikiza sasa, walipokuja wanaendelea kusafiri, walifika katika kisiwa kimoja, an island, ambacho kinaitwa Malta. Bwana asifiwe.
Amen.
Version hii ya Biblia haijakitaja, lakini Bible zingine zimekitaja. Walimekuja wakafika katika kisiwa kinaitwa cha Marita ama Malta. Na walipofika katika kisiwa cha Marita, Biblia inasema hapo ndipo waliokoka. Ile merikebu iliharibika yote, na wao wakapona nafsi zao wote, wakaweza kuogelea wengine, na wengine waliokuwa wamepanda juu ya vipande vya merikebu iliyopasuka pasuka vipande kwa sababu ya mawimbi, wote wakapona nafsi zao kama vile Mtume Paulo alivyowaambia. Na walipofika katika kisiwa kile cha Marita, Biblia inasema kulikuwa ni wakati wa baridi sana.
Na katika kile kisiwa kuna mtu mmoja aliyekuwa na mali nyingi na alikuwa na mashamba mengi pale, na alikuwa ndiye kiongozi, anaitwa katika lugha ya Kiingereza Publius ama Kiswahili Publio. Bwana asifiwe. Maandiko anasema watu wale wakawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Bwana asifiwe. Wakawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Watu wale walikuwa werevu sana. Kwa sababu ya kumkaribisha Paulo, nani anasimulia kisa hiki? Yule anayesimulia kisa hiki anaitwa Daktari Luka, ndiye mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndio unaona anasema wakatukaribisha, wakamkaribisha Paulo na sisi, kwa sababu Luka alikuwa pamoja nao kila wakati. Mara nyingi aliandamana na Paulo kwa sababu alikuwa clerk wa mtume Paulo. Bwana asifiwe. So Luka, hata wakati ule merikebu hii inaharibika na wanapopitia masibo haya yote, alikuwa pamoja na Paulo. Bwana asifiwe. Na maandiko yanasema ya kwamba wakawakaribisha vizuri, na yule tajiri akawakaribisha especially, particularly, maana wale wote waliokuwa na Paulo wanapata neema na kibali kwa sababu ya Paulo. Maana mtu mbeba Mungu anahifadhiwa kwa sababu ya wengine. Haleluya! Kama wangelikuwa na Paulo hawangelipata makaribisho kama haya. Wamepata makaribisho mazuri kwa watu ambao hawawajui. Huko ni Greece. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu ya Paulo, Biblia inasema wote wakakaribishwa vizuri na wakazi wa kisiwa kile. Lakini Paulo particularly na jeshi lake ama watu wake wa Injili wakakaribishwa na yule boss. Neema yako na neema yangu, kibali chako na kibali changu miongoni mwa ndugu zetu na mataifa kitakuwa juu kuliko watu wengine. Haleluya. Ndio unaona wamekaribishwa na yule mkubwa wa pale, na wakawa mgeni wao kwa siku. Unafikiria ukienda kwa leader, yule ni governor wa Ireland, utakula namna gani? Utakunywa namna gani? Hata kama ni mahabusu. Bwana asifiwe. Wakakaribishwa makaribisho makubwa. Ha? Bado watu wanaendelea kuhifadhiwa kwa sababu ya mataifa. Preserved for the nation. Mungu angeliweza kutaka Paulo akufe. Halo? Biblia inasema ulikuwa ni wakati wa baridi sana, na wale watu wakawawashia moto mkubwa kwa sababu ya baridi. Na moto ulipokuwa unaelekea kuishaisha, maandiko yanasema Paulo akaokota kuni. Unapoenda kwa watu, hata kama wewe ni mdozi, usijifanye mdozi, kaa maisha mazuri tu ya chini. Bwana asifiwe. Apostle anaokota kuni, akaokota kuni. Bwana asifiwe. Na kaleta. Alipotupa kwa moto, alikuwa amebeba nyoka, na nyoka haikujua imebebwa. Lakini ingelikuwa imebebwa na mtu mwingine ingeleta maafa. Maana Biblia inasema kwa mikono yetu tutashika nyoka. Bwana asifiwe. Yeah. Biblia inasema in Mark chapter 16 and from verse 17. Maandiko yanasema ishara hizi zitaambatana na wao ambao huamini, wameamini Yesu. Kwa jina la Yesu tutaongea kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu Kristo tutatoa pepo, kwa jina la Yesu Kristo tutashika nyoka kwa mikono yetu. Haleluya. Na mambo yanaendelea kwa mazuri. Lakini Paulo alipokuwa anaokota kuni, akaokota sumu, nyoka mwenye sumu kuliko nyota wote wa hiyo kijiji, kwa hiyo hicho kisiwa. Anaitwa Vira. Bwana asifiwe. Akaokota Vira na mikono ya amebeba pamoja na kuni. Maana maandiko lazima atimie, tutashika nyoka kwa mikono yetu na itatudhuru. Praise the name of the Lord. Na hakujua ameibeba mpaka ilitulia ikafanyika kuwa kama kuni. Inua mkono, sema in the mighty name of Jesus. Inua mikono, I want to declare something of our life. Say in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kinaharibu watu, chochote ambacho kinaua watu, chochote ambacho kinaharibu maisha, Hakitaniharibu mimi katika jina la Yesu Kristo. Na kanyaga nyoka na nakanyaga nge kwa jina la Yesu Nazareti, na nguvu zote za shetani, na wala hakuna chochote cha adui kitakachonidhuru. Paulo amebeba, ametupa kwa moto. Na wakati ametupa kwa moto, yule nyoka kwa sababu ya kusikia joto wakati anaangusha, akatoka kwa zile kuni akajipinda mkononi mwa Paulo. Na alipojipinda akamuuma. Sikia. Lakini imeandikwa tutakanyaga nyoka na nge. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema Paulo alipoona imejipinda mkononi mwake, hakushtuka wala kuogopa. Akaitikisa tu tena akaitupa kwa moto. Bwana asifiwe. Na nafikiria akasimama akaanza kushukuru Mungu, kuraba kantaraba, na kushukuru Mungu kwa sababu maandiko ya lazima yatimie. Wale watu walipomuona wakaanza kuongea maneno. Unajua watu huongea mambo mengi sana kinyume cha utumishi wa Mungu. Unajua kile waliongea, alikwambia kile waliongea kinyume cha Paulo. Walisema huyu mtu lazima ni muuaji. Huyu mtu. Paulo sasa ndiye anaambiwa. Kwa sababu walifikiriaje? Walikuwa watu wote waliokisiwa wanamjua huyo nyoka vira, na wanajua huyo nyoka vira akiuma mtu huwa anafura kwa haraka na kuanguka na kukufa. Ndio nikakwambia kiri mbele za Mungu kile kinaua watu hakitakuua. Bwana asifiwe. Yeah. Biblia inasema wakamtazama Paulo wakasema huyu mtu hakika ni muuaji. Maana walikuwa wamejua wale mahabusu. Bwana asifiwe. Huyu mtu ni muuaji. Unaona hata kama maji yamemhifadhi. Hawajui amehifadhiwa kwa mataifa. Wao ndio wanasema. Hata kama maji yamemhifadhi uhai wake, kwa maana mengine hakufa kwa sababu ya ile merikebu ambayo yote tunaona imeharibika na vipande vyake vinaelea kwa maji tunaviona, amepona, lakini haki, the justice has not allowed him to live. Akasema haki haijaruhusu huyu mtu kuishi kwa sababu huyu ni mtu muuaji sasa. Maana maandiko yanasema walitarajia afure na anguke mara moja na akufe. Lakini walipomuona Paulo hafi na wala afuri popote, wakageuza hadithi. Wakasema huyu mtu ni Mungu. Inua mkono, sema watageuza habari zao. Sema watageuza stori zao kinyume changu katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu matarajio yao kinyume changu ndani ya Kristo Yesu hayatatokea na hayatatimia. Watabadilisha stori zao, watanenena kitofauti katika jina la Yesu Nazareti. Sasa mtu ambaye wamekuwa anasema huyu mtu hakika ni muuaji. Ha? Kumbe maneno yale watu wanaongea kinyume chetu hivi karibuni yatabadilika. Nakwambia kwa ukweli, eh? Nakwambia ngojea tu, give it time. Praise the name of the Lord. Give it time. Give it time. Wache watutukane, wache waseme kila kitu, wewe don't retaliate in anger. Just give them time. Bwana asifiwe. Ni watu hao hao watakuja kubadilisha story. Waseme kama kuna kanisa tunajua zuri ni kanisa la Jesus Ambassadors. Kama kuna mhubiri tunajua mzuri ni Apostle Francis Nguku. Watabadilisha. I tell you the truth. I tell you the truth. Watabadilisha. Maana watu ambao bado hawajakujua, Mwenyezi Mungu with the time huwa anawafanya wakujue. Bwana asifiwe. Tulienda mahali na maneno yangu ni ya ukweli. Tukakuta dada mmoja ambaye alikuwa amevamiwa na adui shetani kabisa. Alikuwa amevamiwa kiasi cha kufa. Maana hata alipofufuka hatukumwambia, mpaka wa leo hatujamwambia. Hatukumwambia. Nilikuja hapa nikaitwa na baba mmoja akiwa na wazee wengine watatu. Hekima ya Mungu. Tukaitwa na baba mmoja na wazee wangapi?
Na tulipoenda akatuambia, hizi ni habari za kweli. Akatuambia tumepita kwa chief, nimeacha binti yangu Apostle ni kama amekufa. Story hizo zimefanyika wiki hii. Tumeacha binti yangu ni kama amekufa, maana vile tulimpata akiwa nako chini tulifikiria amekufa. Kawambia, what? Mko serious? Akatuambia tuko serious namna gani tunawezaje kuripoti kwa chief kitu ambacho sio cha kweli? Okay. And so mumeona ni kitu gani kimemuua? Hapana. Mumeangalia vizuri kama anaweza kuwa ameumwa na nyoka? Hapana. Mumenusa mdomo muone kama anaweza kuwa amekunywa sumu? Tumenusa mdomo, hakuna sumu amekunywa na hana pofu. Tukafanya haraka tukaenda, tulipoenda nikakuta ni ukweli maneno ya mzee au wazee. Wakaniambia tulipomkuta chini tuliangalia angalia, lakini tukaogopa, tukachukua. Tulipoona apumui wala afanyi chochote, sisi ndio tumemweka kwa hii kitanda. Maana ni kama katika zile heka heka alikuwa ametoka kitanda akaanguka chini usiku. Nikaangalia nikakuta ni ukweli. Nikashika nikakuta kumenyamaza. Wale watu wanajua ama tunajua mtu anaanzaga kufa kupitia kutoka wapi? Okay, sitaki uwe na hiyo experience, mimi niko nayo. Naanzaga mikono. Mikono ndio inaingianga baridi, kwa hekima ya Mungu inaenda ikifika kwa hati ya maisha. Nikashika mikono nikakuta hakuna pulse. Mikono iko baridi ta. Nikashtuka moyo kidogo. Unajua vitu zingine zinashtua. Lakini nikakumbuka Mungu ni Mungu and we are preserved for the nations. Naongea habari za wiki hii, anaongea mbele ya kamera ambazo naweza kuuliza matendo. Bwana asifiwe. So nikaangalia nikaona hii hali hii sio ya kawaida. Nikauliza Mungu, niombe ama nifanye nini? Sikusikia Mungu akinijibu. Kusema kweli, nafikiria niliona huyu mtoto wangu ama huyu mtumishi wangu ni kama ameanza kuwa pumbafu ama kutojua. Maana nimemuita nikamwambia enenda ukaponye kile ina magonjwa na pia ufufue wafu. Bwana asifiwe. Katika hasira kubwa ya Mungu nilikuja nikaweka mikono au wazee wakiangalia na nikakemea roho ya kifo, nikakemea roho ya kifo, nikakemea katika jina la Yesu, nikaita uhai wa yule madam, nikasema kwa jina la Yesu lazima uwe mzima, lazima uwe hai, ninaamuru roho yako irudi. Nikamuita kwa jina. Mara ya kwanza, mara ya pili hakuna kitu, nikaweka mikono nikakemea roho ya kifo, nikamuita kwa jina, akafungua macho akatuangalia. Bwana asifiwe. Nakwambia maneno ya ukweli. Alipofungua macho akatuangalia, tukaomba. With the time tukangojea, akawa totally normal. Bwana asifiwe. Nilipopigia daktari simu nikamwelezea, kaniambia nao, kamwambia mimi naona hakuna haja ya kuja hospitali. Kaniambia hapana, kile utafanya, hao wazee wanasema amekuwa hali hiyo namna for how long? Nikauliza na nikahesabu wakati ule tumekuwa walipokuja huko na kwenda huko, nikaona imechukua like an hour. Nikamwambia si imechukua 1 hour. Akaniambia it must be slightly more than an hour. Sasa daktari akasema no, bring her tumpime tuangalie, kwa sababu mtu anapokuwa katika process ya passing out ama kukufa, tukitumia ile lugha inayoeleweka, kidneys huwa zina fail na vitu zingine. Lakini mimi nilikuwa najua kama mwana wa Mungu akikuweka huru, amekuweka huru kweli kweli. Bwana asifiwe. Na tulifika hospitali, akaangaliwa angaliwa, na mpaka wa leo ako sawa. Pigia Bwana Yesu makofi. Mpaka wa leo yule mwanadada yuko sawa kabisa kabisa.
Kwa hiyo Mungu huwa anatuhifadhi. Na kupatia tu ushuhuda kwamba Mungu huwa anatuhifadhi kwa sababu ya mataifa. Paulo alihifadhiwa kwa sababu ya mataifa, sio kwa sababu yake mwenyewe. Kwa sababu ya watu wengine Mungu atakuhifadhi, na kwa sababu ya watu wengine Mungu atanihifadhi. Haleluya. Ushuhuda hukuishia pale. Waliposema, unajua Mungu ametengeneza jambo hili kumuinua imani. Na kabla nitoke hapo, wazee wawili wa hao wakawa wanasema, mmoja anasema hakika nasikianga kuna Mungu wa miujiza. Na hajaokoka. Lakini leo nimejua kuna Mungu wa miujiza. Na sijui alienda wapi yule mzee mmoja. Leo aliniambia leo atakuja kanisani. Sijui ni vile nilisahau, nikawa busy hata sijamwambia Mungu amlete. Lakini najua Mungu atamleta. Bwana asifiwe. Maana aliniambia mimi nasikiaga tu kuna miujiza, lakini kwa macho yangu leo life nimeona. Nikamuuliza mzee, mbona unasema? Kama si ni mimi tulikuta na baba ya msichana hapa. Si mimi ndio mmoja tulikuwa tunabeba tukiwa kitanda. Na wakati ulikuwa unashika mikono, si nilishika. Na ndio niliogopa, maana aliogopa akakaa mbali sana. Kuna Mungu ako hai. Praise the name of the Lord.
Amen.
Unajua Mungu hajabadilika. Eh? Mungu hajabadilika. Nawaambianga kuna Mungu ako hai. Hallelujah.
Amen.
Mungu hajabadilika. Na hatawahi kukufa mpaka wakati wa Mungu ufike. Bwana asifiwe. Akiwa mzee. Maana siku hiyo pia nililaani juu yake a premature death. Bwana asifiwe.
Amen.
So shetani yuko, lakini Mungu ana nguvu kuliko shetani. In fact, wakati chifu alipoambiwa yule mtoto yuko sawa, na alikimbia na pikipiki Ngoluni, nikaona ndio huyo pa. Akaniambia, hapo wapi? Nimeambiwa. Nataka tu nione niamini. Habari za ukweli. Alikuta tumesimama hapo nje ya hoteli fulani hapo tukikula. Tukikula na yule mwanadada na hao wazee. Nikawanunulia chakula tukule kwanza. Maana hakuna haraka, tunaenda hospitali tu. Bwana asifiwe.
Amen.
I'm telling you the true story. Mkubwa Sub Chief Matenya akakuja. Akaangalia akaniambia, nimekuwa nikikufuata kutoka mbali, wewe ndio hukuona. Na sikuwa naona kweli, nilikuwa nakimbia. Sikuwa naona. Mbona ni sawa kwa sawa? Kaambia si ndio huyo? Nilikuwa nataka hivyo, akageuka akaenda. Alikuwa anataka kuhakikisha. Preserved for the nations. Say, we are preserved for the nations. Hallelujah.
Amen.
Amen. So kutoka pale Biblia inasema wakageuza hadithi wakasema huyu mtu lazima ni Mungu. Na Biblia inatuita sisi ni miungu, wana wa Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord.
Amen.
So siku moja tu wale wanakuita shetani, siku moja wale wanakuita mtu asiyefaa, siku moja wale wanatuonanga wanatunyoshia kidole. Let me tell you the truth, wache waendelee, kwa sababu Yesu aliwaambia wengine, kama hamtaniamini kwa sababu ya ile injili ama yale maneno ninatenda, itabidi muniamini kwa sababu ya zile kazi ninatenda katikati yenu.
Amen.
Kazi zitatutetea kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. So watu wanapofanya vitu na kuongea, tulilie Mungu atupatie kazi zake ziweze kuonekana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah. Kulikuwa na ushuhuda wa ajabu katika hiyo boma. Na Mungu ni Mungu na anazidi kutukuzwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa sikiza, baada ya kumwalika Paulo na wenzake, Biblia inasema baba ya yule mzee alikuwa ni mgonjwa. Baba ya yule mzee Publio alikuwa ana homa kali na kuhara damu. Hiyo ni fever, malaria ile baya ya tumbo. Ha? Hiyo ni malaria ya tumbo ambayo inaua within a very short time. Katika wakati wetu inaitwa na jina na sawa. Inaletangwa na maji, ugonjwa wa maji chafu inaua watu sana, inaitwaje? Ndio hiyo ugonjwa hiyo. Ndio mzee alikuwa mgonjwa.
Dysentery, kuhara, kipindupindu. Asante mzee. Alikuwa na kipindupindu, anahara damu, mzee ni mgonjwa kabisa. Maandiko anasema akaletwa mbele ya Paulo. Paulo akamwekelea mikono, akamwambia very simple prayer, na ile mzee akapona. Bwana asifiwe.
Amen.
Preserved for the nations. Baadaye walipoona muujiza hiyo, unajua wameona miujiza ngapi sasa? Mbili. Wameona muujiza ya kwamba huyu mtu hata akiumwa na nyoka za huku kwetu hawezi kukufa. Huyu sio mtu wa kawaida, ni Mungu. Amemuita Mungu. Muujiza wa pili, lazima unapokuwa katika shida na matatizo. Let me tell you, unapowekwa katika shida, kitu kimoja ujue, unaingia katika hiyo shida kubwa ndio kutana na Mungu mkubwa. Hiyo ni kitu nimejua through the great experiences I've had in Christ. Bwana asifiwe. Watu wanapofikiria, saa zingine unajua watu kufanyia mambo na wanakusukuma mahali, wanafikiria unavunjika moyo ama unaisha. Hawezi ukaisha, umeitwa na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu wengi hushangaa, watu hunishangaa sana by the way, wacha nikwambie kila mahali. Ni kwa nini mimi huwa sishtuki? Eh? Sikuwangi na moyo wa kushtuka mzee mimi. Ninajua yule aliniita. Sijasema muniache, lakini hata mkaniache hii kanisa ikabaki mtu mmoja, ukabaki peke yake, sikuwangi na shida. Niko hivyo, it's my nature, nimemjua Kristo. Sikuwangi na shida mimi na mtu. Sikuwangi na shida. Nimefanyiwa hila na watu wengi, nimefanyia watu mambo makubwa many times, na kile wamenilipa ni mambo makubwa, mateso. Ni dhihaka kubwa, mateso makubwa. In fact, naweza kuongea mbele za Mungu na sio kudanganya. Kama ni kusaidia watu, nimesaidia watu kwa neema. Kama ni kufanyia watu mambo, nimewafanyia. Kama ni Mungu kunitumia watu wakapata miujiza na maajabu, amenitumia. But such people sometimes mistreat me. Lakini najifanya sioni, lakini najipa moyo kwa sababu najua ni mapito ya Mungu aonekana. Bwana asifiwe. Yeah. Huwa ni mapito, na ndio maana nakwambianga wache wale unasema wanatukana kanisa, wanatukana pastor wenu, tafadhali wachana nao waendelee. Wachana nao, maana crowd ya kuglorify Mungu wangu na crowd ya kumuinua Mungu inazidi kuwa kubwa. Maana wale ndio watakuwa watu wa kupiga injili wakisema there is no church like that church. I tell you the truth by the name of the Lord.
Amen.
People can deny our gospel and our words. Watu wanaweza kutukataa kwa sababu ya pale tumetoka, maana hawaamini tumefika hapa namna gani. Lakini wacha nikwambie, matendo yetu katika Kristo Yesu, watakuwa wengi hao hao, watayasimulia wakiwa wengi zaidi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yeah. Hiyo ni kweli, nakwambia kweli. Ndio sikuangi na wasiwasi. Sikuangi na wasiwasi. Maana najua Mungu wangu ni mweza wa kutenda muujiza mmoja tu hapa njiani, mmoja tu, ili kanisa likapanua mara 10. I know him. Just one miracle. Praise the name of the Lord. Namjua Mungu. Azio kiburi, unaposikia nasemanga namjua Mungu. Wale nakaanga nao nawaambianga tu sometimes I know God. Nakutana mwambie, napenda kusema hivyo. Na najua what I'm saying. When I tell you I know God, najua kile nasema. Experience inakufanya umjue Mungu. Ayubu baada ya kuwa na experience tena kali sana na Mungu, amefika mahali akakaa akasema Mungu. Anaongea na Mungu peke yake. Na yule mzee wa milele anamwambia, wewe, nimekuwa nikisikia habari zako zikisimuliwa, lakini sasa kwa macho yangu nimekuona wewe, na nimejua kwamba nguvu zote na mamlaka na uwezo ni wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa niambie, Job unaweza kumtoa kwa Mungu at that level? Huwezi kumtoa, na hakuna kitu kinaweza kumshtua. Bwana asifiwe. Yeah. I tell you the truth. I tell you the truth. Na ndio naonanga naambia watu dunia nzima, mimi kuishi kwangu na my hope is not America. It is God. It is not Asia. It is God. It's not Kenya. It is God. It is not Europe. It is nowhere. It is in Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah. Paulo akasema nataka nimjue Kristo na nguvu za uweza wake zilizomfufua. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ukijua hizo na ukiwa na experience na Mungu, unanga wasiwasi. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nataka uelewe, alipopona Biblia inasema katika kisiwa hicho chote cha Malita. Sikiza. Kisiwa chote, mtu ambaye aliitwa muuaji, ha?
Mtu ambaye aliitwa huyu ni muuaji, ndio maana haki haijamwacha apate kuishi. Kijiji mzima, Biblia inasema wakaleta watu wote baadaye waliokuwa wagonjwa, wakaombewa na Paulo kwa jina la Yesu na wakapona. Let me tell you, a time will come, Jesus tarrying, that all the sick people, bila sisi kuitisha, na wale wana shida utaona wakiletwa. Nakwambia ukweli. And the cloud has started gathering. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mzee ambaye hajaokoka amesema, mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona muujiza wa kweli, nimeona wa kwanza. Nasemanga miujiza mna fake. Lakini leo, hey, nimeona leo kumbe kuna miujiza. Nikamwambia mzee, Mungu yuko. Mwamini Bwana Yesu na utaokolewa na nyumba yako. Bwana asifiwe. Miracles are there. God works. God works. Mungu anafanya kazi. Nilikwambia vile nurses, binti yangu nampenda sana anaitwa Kezia, kule na Nyuki. Walisema huyu hakuna haja. Pastor Apostle wakaanza kunipembeleza. Mmoja tulikuwa tunakaa anaanza kunipiga mabega. Unaona vile kukia kisi. Ndio. Najua umempenda Kezia sana lakini Mungu amempenda zaidi. Ni karibu nimchape kofi. Nikamwambia huyu wangu hajakufa, hakuna mahali anaenda. Hakuna mahali anaenda. Na ni wakati ule unakuwa na msimamo, unaonanga Mungu. Ninge compromise nimwambie anyway, Mungu najua atanipa wengine na niko na mwingine amenihifadhia huyu mmoja. Unajua watu wanataka uongee lugha zao. Sasa ningesema anyway, Mungu amenipatia Njoki kwa sababu amechukua huyu atanipa wengine. Na kwa kweli Mungu angelikuwa amenipatia, maana niko na Ruth na niko na Victory, lakini ningekuwa nimepoteza Kezia. But nilimwambia kwa jina la Yesu wangu hatakufa vile wengine wanakufanga na suffocation ya carbon monoxide ya jiko. Bwana asifiwe. Na niliposema hivyo, maana madaktari walisema na nasi, mtu akiwa choked na carbon monoxide na jiko, asipohara ama asipotapika ameenda. Na wakajaribu njia zote kunywesha maziwa, akawa hawezi kufanya chochote. Nilipoona sarakasi zao za udaktari zimeisha na nikakasirika walipoanza kunifariji, nikakataa kufarijiwa. Biblia nasema Raheli aliwalilia wanawe akakataa kufarijiwa kwa sababu hawapo tena. Lazima na sisi mambo mengine tukatae kufarijika mpaka tumuone Mungu. Nikamwambia muuguzi yule ambaye alikuwa rafiki yangu, nikamthrash away, nikamtupa mbali, na nikakuja kwa mwanangu, nikaweka mkono nikasema, Kezia, kwa jina la Yesu wa hai. Mtoto akakohoa na akatapika.
Amen.
Akaanza kusema, baba, nataka maji. Bwana asifiwe.
Amen.
So vitu zingine unakataa. Sio kila kitu unakubali. Kuna mtu anapenda mwimbaji mmoja anaimba anasema, sitakufa kifo kama cha mwanadamu wa kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Vitu zingine ni kukataa. Kuna vitu mimi huwa nakataa. Wale tumeendesha gari na wao kila wakati, wakati mwingine nawaambiaga utakaponunua gari usiendeshe kama mimi. Najua kwa nini naendeshanga hivyo. Especially tukienda mbali. Wale nimewahi kubeba wanajua. Maana mimi nina maagano na Mungu. Kuna wakati niliomba Mungu nikamwambia Mungu, imetosha. Imetosha. Maana nilihesabu nikaona baada ya miaka 10 napata ajali navunjika mahali. Nilikuwa nimepata series of accidents. Ya mwisho ilikuwa mbaya sana, nikakaa kwa nyumba 2 years. Nikaambia Mungu, enough is enough. Na kuomba kama vile ulivyo na uishivyo, kifo changu kama nitakufa kabla ukuje, hakitawahi kuwa cha ajali ya barabara. Na Mungu akanihakikishia. Bwana asifiwe. Akanihakikishia. Ndio maana David unapoona naenda 160 siogopagi, najua why. Bwana asifiwe. Yeah. I know why. Mungu anaweza kuweka maagano na wewe. Kuna mmoja alihifadhiwa pia kwa sababu ya mataifa, anaitwa Simeon.
Aliambiwa na Mungu, Simeoni, wewe hutawahi kufa. Luka chapter 2. Akaambiwa hautawahi kukufa wewe mzee mpaka utakapouona na kuushika kwa mikono yako wokovu wa Waisraeli. Preserved for the nation. Bwana asifiwe. Yeah. Na hakufa. Mzee aliishi mpaka akachoka. Ni mzee kuona wa kwanza ameomba akufe, kuomba kule kwa kawaida. Wacha wale wanaombaga kwa sababu ya uoga kama Elia. Wakati mmoja aliomba kwa sababu ya uoga, aliogopa wakati huo Jezebel. Lakini Simeoni alipopata Yesu aliomba apumzike kwa amani. Mzee alikuwa ameishi akachoka. Akasema, Bwana, unaweza sasa kumfanya mtumishi wako alale kwa salama. Maana nimeuona wokovu wa Israeli kama ulivyoniahidi, na kwa mikono yangu imeshika mkombozi. Mzee akaomba akufe. Preserved before the nations. Walipoleta wakaombewa wote wakapona. Preserved before the nations. Na kibali cha Mungu, when you are preserved for the nations, kinakufuatanga. Haijalishi nani anajaribu kukatiza your favor, haiwezi kukatizwa. Praise the name of the Lord. Once you are preserved for the nation, kuna kitu kinakufuata nyuma kinaitwa kibali cha Mungu. Kibali cha Mungu hufanya usaidiwe na watu wasiokujua. Kibali cha Mungu, mwanangu, ukufanya uombewe miaka na mama nyanya hujawahi kuona.
Amen.
Si alikuambia jana? Mungu wangu, Baba yangu, nakupa utukufu. Unajua huyo mama saa zingine uone kama ni malaika wa Mungu. Kwa nini? Wacha nishuhudie. Huyo mnyanya wakati ule 2020 nilipopewa malaika na Mungu kwa kunisaidia kufanya kazi kwa mwili wa Yesu Kristo, maana ni mambo mazito niliyoitwa kuongea. Hapo punde tu baadaye kidogo, sijui miezi ama wiki, ilipigiwa simu na mama mmoja mzee. Kasikia sauti ya mama mzee, lakini anaongea Kizungu piwa. Kashangaa. Kaambia, my son. Akasema, yes mama. Who am I talking to? Akaniambia, hata usitaki kujua, mimi ni mtumishi. Nilikuja kujua baadaye ni nani, nikatetemeka. Nikatetemeka, nikwambie kweli. Maana hata siku ya kwanza nilikuwa nimekataa kuombewa. Mimi unajua sikubaliki tu mtu aniombee na simjui. Ya, usikubali kuombewa na mtu tu hujui hivyo hivyo. Especially ukiwa mtumishi wa Mungu, anaanza kukuweka mbegu ama a strange spirit, ukaanza kuoperate in satanism. Maana ombi ukikubaliana na chochote tunasema amen. Yeah. So yule mama akaniambia, can I pray with you my son? Nikamwambia, yeah, mommy, but before you pray with me, can you please tell me who you are? Akaacha kwanza, akanyamaza, akatumia hekima. Ni mama huwa na hekima sana. Akaniambia, mwanangu, nakujua hivi, nimekuona katika forum zetu za wachungaji, na ile kazi unafanya ni kazi mzuri, na as one of the leaders, najua wakati huo sikuwa najua ni nani, nikapenda sana kile unafanya, na Mungu akaninenea akaniambia, huyu mtoto ni mtume wangu, nimemuita, lakini kazi anayobeba ni zito, na kuamuru. Ananiambia kila ameambiwa na Mungu, kuanzia leo huo napiga simu naombea huyu mtoto. Hivyo tu. Huyo mama hakuna kitu kufanya kwangu except for the past 3 years or 4 or 5 almost. Hakuna kitu kingine. Ananipigia simu tu kuniombea. Nikiwa ninaenda mahali kuna shida ama mahali kuna utata ama mahali kunaweza kuwa na shida, anaweza kuonyeshwa na Mungu. Siongei juu ya wamama wale wamezoea waombaji. I'm talking of a very true prophet in this nation. Mke wa revivalist. One of the key highly honored Men of God in the nation, ambaye watumishi wengi wa Mungu maaskofu utafuta sadaka kubwa. Sio mbegu, nasema sadaka, maana sio vibaya kupelekea mtu wa Mungu sadaka. Utafuta sadaka kubwa sana, wakaenda kuombewa na yeye. Na huyo mami anapiga tu simu na kuniombea. Sijawahi kukaa chini na yeye hivi. Tangu wakati huo sijapewa nafasi na Mungu. Ni mtu mkubwa sana wa Mungu. She's a bishop. Professor bishop. Professor wa kusoma ukweli. Alikuwa anasomea Minnesota University in the US na alikuwa anasomesha huko. But ni Mkenya ako hapa Mkikuyu. Sitataka kumtaja jina lake kwa sababu ya heshima kubwa yake. But ndio ujue ninaongea ukweli na dunia ijue naongea ukweli. Siku moja baada ya kujuana kwa ukaribu na mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua Mulinge, Bishop Joshua Mulinge. Siku moja tulikuwa tunaongea, tuna chat, tunafanya mambo, nikataja yule mama. Akaniuliza, unamjuaje? Nikamwambia mtumishi wa Mungu namjua yule mami kwa sababu ya ABCD. Akaniambia nielezee zaidi. Nikamwambia Mungu alimtumia, alimwamuru au ananiombea. What? Anapiga simu anakuambia yes. Every now and then. Kweli? Akaniambia, akaniambia sikiza. Mimi unanijua, mimi ndio chairman wa Africa East, inaitwa Africa Israel Initiative. Yule mama aliwahi kulipia huyu mtumishi wa Mungu kabla inuke nyumba na kumsaidia kwa mambo fulani mengi. Lakini siku moja akamtabiria, akamwambia wewe utakuwa mtumishi wa Mungu mkubwa kiwango hivi na hivi. Naona ukisimamia ukiwa mkubwa wa Mungu almost dunia nzima. Sijui ni nini utafanya na Israeli, maana naona ukiwa umeunganishwa na Israeli. Akaambiwa from today I release you to go and be united with Israel. Huyo mzee, huyo Bishop Joshua Mulinge, namtaja kwa sababu ni rafiki yangu na mimi ni kama mwana wake. Maandiko anasema, sorry, sio maandiko. Today as we talk, ndiye president wa Africa Israel Initiative. Anaenda Israel, Amerika, kila mahali vile unatoka hapa Kenya ukitembea kwa miji hii. Ni huyo mama alirelease neema juu ya maisha yake. Lakini apigiangu simu anaombewa, anamtafutaga akaombewa. What am I saying? Ninasema nikitoa ushuhuda kwa utukufu wa Mungu. When you are preserved for the nations. Maana sijawahi kutoa ushuhuda kama huu. When you are preserved for the nations, kuna favor ya Mungu isiyokuwa ya kawaida itakufuata.
Amen.
Nakwambia ukweli. That's why nawaambianga wale wanapigana na mimi, wewe pigana na mimi, ng'ang'ana na mimi bila sababu, Mungu akusamehe, lakini siku moja utajua yule aliyeniita for the body of Christ ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana alikuwa hapa, ndiye alikuwa ananipigia simu, akawa ananiombea na kuniambia mambo makubwa sana. Yaani ndio ule ujasiri unaonanga niko nao na kuongea vitu. Usifikirie naongea vitu vya mwili. Kuna vitu aliniambia, nilikuwa naambia mwanangu kwa sababu ile nilifanya mwambie kwa sababu kuna mambo fulani aliniambia na imekuwa hivyo alivyosema. Exactly. Anitasema kwa kamera hii siku ya leo for the sake of this testimony to the glory of God. Maana mimi huwa siogopi. Huyo mama aliniambia kabla anything itendeke between me and Sherilyn, aliniambia usikanyage Amerika, ninasikia usiende Amerika. Nikamwambia mami, what do you mean? Nikose hadi kwenda Amerika married? Akaniambia listen, kama unanisikianga usiende Amerika kama hakuna kitu imetokea. Baadaye zaidi ndio aliniambia kile kingalinitendekia Amerika kama ningeenda. Nilijua hivyo kabisa, according to my research nilijua hivyo. Maana kilijaribiwa kinitendekea hapa kabla.
Ile nini, kile kitu kirushwa hapa kwetu, kile kilikuwa kimerushwa dunia nzima inajua. Hey, mimi ndio Apostle Francis Nguku. Ile rocket ulisikia ilirushwa Makueni Mukuku, ilikuwa imerushwa kwangu, ilikuwa ianguke kwangu, ikazuiliwa na Mungu. Bwana asifiwe. Kabla ianguke alikuwa ameonyeshwa pia kuna kitu kinatafuta maisha yako. Kuna watu wanatafuta maisha yako, lakini yamehifadhika katika Kristo Yesu. Na akaniombea. Ushindwa nimuite malaika wa Mungu katika mwanadamu ama nimuite nani yule mama? Na muheshimu kwa moyo wangu wote. Sijawahi kukaa chini na yeye. Simujui physically. Sizungumzi juu ya wale waombezi mnaenda kulipa pesa mnaombewa. Nazungumza juu ya mtu ambaye ameteuliwa na Mungu kwa mysteries za Mungu, zile zinaitwa siri za mbingu, mysteries za Mungu, akuombee na ameamuriwa hivyo. Hajawahi kuniitisha credit. Sijawahi kumpa anything na apendangi nimpe anything. Wewe si umesikia akiniombea mara nyingi? Wale mnakaa kwangu si mnamsikia Joyce, mshawahi kusikia mama akiniombea? Yeah. Ananiombeaga tu. Na anaonaga everything, ukiwa na shida ananiombea. Whatever she told me has come to pass. All of it. To me, kuna watumishi wa Mungu wa kweli. Nakwambia ukweli. Siku hizi zetu kuna maajabu ya Mungu. Mume wake alikuwa international revivalist. Tukitoka hapa niulize nani nitakwambia, lakini sitasema mbele ya kamera. Namheshimu kuliko mama yangu. Kama hajaniambia nitaje, siwezi kutaja. Bwana asifiwe. Favor ya Mungu inakuanga inafuata wale watu wameitwa na Mungu, preserved for the nations. Nimeona maajabu. Shuhuda nyingi umesikia nikisema vile hutumiwa pesa nyingi na watu sijawahi kuona dunia nzima. This can never be normal, and the devil will never stop it. In fact, I decree and I declare it to increase and be multiplied in the matchless and powerful name of Jesus. Biblia inasema baada ya wao kupona, siku zilipoisha, baada ya siku nyingi, Biblia inasema wakataka kuondoka. Walipoondoka watu wa huo hicho island hiyo, island ni kama country. Tunapozungumza juu ya island tunazungumza like a country nzima ambapo watu huishi. Ni kisiwa kimezungukwa na maji, so it's like a country. Au wote wanakaa hapo. Biblia inasema walipokuwa wanaenda, sikiza, hawa ni wageni na ni mahabusu wanaongea. Maana ukiitwa na Mungu and when you are preserved for the nations, hata uwe utumwani, hata uwe mahabusu kwa ajili ya Kristo, the favor of God will always follow Joseph. Joseph was preserved for the nations also. Walipokuwa wanaondoka, Paulo, Luka anasema wakawapakia vitu vyote vya mahitaji yao. Things were packed. Kama ni chakula kikawa packed. Kama ni maji yakawa packed. Kama ni matunda walihitaji yakawa packed. Kama ni madawa, anything waliohitaji. When you are preserved for the nations, blessings will be released to you through favor.
Amen.
Watu wanatafuta vitu vingi. Watu wanatafuta vitu vingi, relevance, kujuana na watu na vitu vingi. Tafuta kujuana na Mungu.
Amen.
Tafuta kujuana na Mungu. Tafuta kujuana na Mungu. You know you are so very privileged. Alipokuombea najua, ngoja uone kile kitakufanyikia.
Huyo mama aliniombea when I had nothing. I was nothing, struggling at Karatina na maisha ya huduma, akaniombea. Look where I am today. Kuna prayer I declare 3 years ago nikiwa Karatina, iliyonitoa pia Karatina, ikaniestablish huko. Haongei kitu kikakosa kufanyika. Sijajua, sijafahamu vizuri ni malaika wa Mungu ndani ya binadamu ama ni mtu. Basi hivyo ndio anamchukuanga, and I'm very serious. I'm very serious. My burdens were lessened. My battles were taken over. Everything through the angels of God and through this woman whom I don't know whether it's an angel in a woman or what. Akinipigia simu kama naendesha gari nasimamanga. Ukiona nakosa kuchukua simu yake namwambia please ma'am, niko kwa meeting ama something. Nitakujuza, nitakuelezea nikimaliza. Huyo ndio mtu duniani nzima sikosangi kuchukua simu yake hata nikiwa wapi. Maana sielewani. Mpaka siku moja I had to go kwa mzee yule, mzee mmoja anamjua wa Injili, baba wa kimataifa wa kanisa mwili wa Yesu Kristo. Nikaenda nikatumia hekima, mama anipigie. Nilitaka, maana huyu mzee namjua, nilitaka ajue kama ni yeye. Hiyo sauti. Alishika kichwa akaniambia, mtoto. Alipomaliza, mwanangu. Akatetemeka mzee. Utaenda mbali. Ni yeye. Kaniambia, hebu tuone kwa WhatsApp, tukathibitishe, tukaona picha. Kaniambia ni yeye. Namjua. Una neema na kibali cha Mungu, mtoto. Huyu mzee ananiitanga mtoto. Mtoto na neema. Bishop mkubwa sana taifa hili, wa kimataifa. Anasema anamheshimu hivyo. Na mimi ni mheshimaji. Kama sio katika mazungumzo na maneno ninayotumia kama mwanadamu. Katika upumbavu wangu nitasema kama Mtume Paulo, nifikirie na nione kama ni malaika kupitia mwanadamu mwanamke. Maana mimi ni nani? Kama wengine wakubwa wa Mungu namna hiyo wana makanisa dunia nzima, kama wanamheshimu na kumwogopa hivyo, mimi ni nani? Kanisa hili tumebarikiwa. Wacha niwaambie kitu kimoja. Do you know uko chini ya neema hiyo pia? Anaponiombea wewe unaombewa ndani yake. Praise the name of the Lord. And that's why we have a future as a church. We have a future. We are blessed. We are highly favored. Haijalishi. Tukae na kudumu katika Kristo Yesu. Itadhihirika hivi karibuni. We have been preserved for the nations. Tusimame tuombe. Kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako.
Ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Umenihifadhi Baba, nisidhuriwe na chochote kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako, kwa ajili yako, sema kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Kifo tumeshinda kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Adui umewakata kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Amani tunayo kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Miujiza tutatenda kwa ajili yako, sema Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili ya mataifa yahifadhiwa kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Kifo kitatoroka kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako. Watu watainama kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako.